Nani?
Maganga.
Mbona kinyonge?
Ah, sio kinyonge.
Kwanza umekula au upo kwenye mfungo ambao ukiachana Ramadhani labda kuna mfungo mwingine si hatujui?
Eh? Mimi nimekula.
Umekula?
Mm.
Eh bana, mbona ndo bora bora nini?
Ah, hapana.
Harakati gani sasa?
Harakati.
Unafanya.
Kucheza mpira.
Umepandishwa kwenye stage leo ambapo wasanii wanaimba, si ndio? Wamesema kwamba lazima ufike pale na kuweza kuimba. Usipoimba unapigwa bastola unafariki. Wewe ungeimba wimbo wa msanii gani?
Ah, Wachino.
Wa Chino.
Eh.
Kwa sababu umesema wimbo wa Chino, mimi nataka uwaimbie watu waweze kuona kwamba oya, hiyo nyimbo ya Chino inapigwa pigwaje. Let's go now. We si uchawi ndele wala ndumba ni baba.
Yetu mkombozi.
Ehe.
Mwanao analeta kasumbazi baba yetu mkombozi. Kama tuko Bongomani, kama tuko Bongomani, kama tuko Bongomani, kama tuko Bongo, kama tuko Bongomani, kama tuko Bongomani. Eh, tayari.
E bana, mganga karudisha kuku sasa hivi mwamba ana kipaji kinoma noma. E bana, mara ghafla bin Vuni kakutana na wanangu kwanza hapa. Nimekutana na mchizi hapa alikuwa amenuna kinoma noma, lakini hata pia mshikaji wangu utulivu wa kutosha kabisa. Kwanza wanakufahamu kwa jina gani?
Naitwa Juma Sefu aka Baba Faisali au Bosi ya Mboka.
Baba Faisal. Bosi ya Mboka.
Bosi ya Mboka eh.
E bana, mbona nitisha msi wangu? Na upande wa pili hapo.
Hamna kawaida.
Mimi naitwa
Hivi kati ya kumvusha mwanamke kumuingiza ndani kwenye nyumba za kupanga au kumtoa, ni jambo gani ambalo linawakata sana wanaume?
Wakati wa kutoa.
Au kumtoa? Kwa nini?
Kwa sababu pale baadhi ya watu wengi wanaamini shughuli ishaisha yani.
Kitaalam zaidi. Wataalam sasa baba. Bana, hivi zile tabia za kuwachukua wadada wanavyoingia pale getoni, unachukua ndala zake unaziingiza ndani, yani anaingia mtu na ndala zake. Kitaalam ile pale inakuwaje?
Kitaalamu.
Inakuwaje ile? Inakaaje ile?
Mara nyingi sana huwa ndala nachaga nje, siingizi ndani kwa kweli. Yaani najiamini kwa sababu nipo kwangu.
Waungwana. Sawa. Narudi kwako bwana.
Naam.
Hivi kile kipindi ambacho uwaga unamchukua mwanamke huko unatoka naye, unamuingiza zako mageto, lakini anaingia mwanamke na ndala zake. Kitaalamu ile pale inakuwaje?
Inakuwa noma lakini ndo shababi, ndo shababi na ndo shababi na chaka papa nje.
Tunahitaji ile kitaalamu.
Ndo shababi.
Unachaga pale pale nje?
Wajua kama kuna vita ya pili ndani inaendelea huko.
Wewe mwanangu wewe unatangaza kabisa.
Wajue vita ya pili ya dunia inaendelea ndani huko.
Wewe umemsikia mwenyewe? Yeye vita ya pili anaitangaza kabisa nje.
Ndio sababu hajaiba, wameelewana mpaka amefika mjengoni.
We.
Sio kama kaja kaja tu.
Kwamba una michepuko kabisa wewe.
Kila mtu kiana kuja pale lazima taarifa kwanza iwepo. Taarifa
Alafu wengine naambiwa ni wachoyo, yani kwamba wakishapika ubwabwa wanaweka ndala nje ili mradi sasa watu wakifika pale wajue kwamba kuna shughuli inaendelea.
hiyo nayo kweli.
Kumbe hamna hata mtu, ndala tu kanunua Kariakoo kaziacha nje.
Ndio hivyo hivyo.
Vipi kwa upande wako?
Hiyo kwangu mimi hakuna.
Hakuna. Sasa mimi waga naamini kabisa kila binadamu waga anazaliwa na kipaji ndani yake, sawa? Wewe kipaji chako ni nini?
Kidogo kwenye kuimba kidogo.
Kuimba. Wewe umetuambia bana bonge moja la musician. Unajua kuimba kinoma.
Naimba imba kidogo.
Yaani ukishafika pale Wasafi pale Diamond unamtoa pale kwenye kile kitu unakaa wewe.
Umo umo.
Sasa mimi nataka tuone uwezo ambao uko nao.
Yeah. Kweli.
Sawa.
Mungu aliumba dunia, mapenzi tangu na tangu yashanisinda, sasa sina budi niende. Siwezi kung'ang'ania, labda sio fungu langu, japo ni shida, ila nitabaki mwenyewe. Oh, ila mpe shukrani kwa kuniumiza Sulaya, mwombe mi bado maututi, nauguza kidonda changu, asisikia silani no mapenzi mabaya, tangu enzi hai kailuki, moyo wangu nanidunda dunda.
Ndio hivyo hivyo.
Ai bana kaua kinoma. Alafu hapo anakwambia sasa, oya we Diamond, pale ulipo mwanangu, mimi nakutoa kwenye hicho kiti.
Ehe.
Mwanangu wewe mtamu ujue.
Kidogo kidogo hivyo hivyo.
Unatisha kinoma.
Ehe, hivyo.
Mitano tena baba.
Sana sana.
Bana nimekutana na wanangu wametisha kinoma noma. Sasa bado kama ninavyokuambia kwamba niko mtaani sasa hivi. Uwezo nataka niweze kuona kwamba washikaji wako na uwezo wa namna gani. Sasa bana, mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa nani?
Yasri.
Mbona kinyonge?
Hakuna kinyonge hapa kabisa.
Au tulivu ni A. Bana, wewe uwaga unaamini kwamba kila binadamu uwaga anazaliwa na kipaji ndani yake?
Ndio.
Wewe kipaji chako ni nini?
Kuchora.
Kuchora.
Ndio.
Ukiachana kuchora, leo umepandishwa kwenye jukwaa, wanakuambia ndani ya dakika 30 inabidi uperform nyimbo, uimbe nyimbo tofauti tofauti. Na usipoimba pale, ukidondoka bila kuimba, basi unapigwa bastora. Wewe ungeimba nyimbo za msanii gani?
Hata Jay Melody.
Sasa mimi nataka nikupe nafasi ya wewe kuweza kuimba wimbo wa msanii mmoja. Tunataka tuone ukiimba kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tanzania.
Hapo sasa mwanzo hadi mwisho. Hapo kidogo hatupo comfortable hapo.
Upo?
Hatupo comfortable.
Upo?
Hapo. Wivu. Wivu mama wivu. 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 Mbona hapa jedosha kwa hapa ndo sipo stage ni na pressure je niko stage ni hapa sinaanguka kabisa.
Nani kwa jina?
Naitwa Doto. Naitwa Doto.
Doto. Manake hiyo ndo AKA au ndo jina lako kabisa?
Ndio jina langu la.
Pogo wawili.
Tupo wawili.
Kwamba kuna mambo mnafanana naye hivi. Unajua umenishtua kwanza na jezi yako hii. Soma maandishi hapa. Yameandikwaje?
Iko Kilefisa hii.
Kilefisa.
Ndio.
Kilefisa. We. Bana, hii jezi ni unyama sana. Hivi kwa mwanaume kuvaa jezi kama hii hapa ni sawa kweli?
Sio sawa, sema tu ndio hivyo tunaweka mabonye tu tunajua.
Ilikusibu nini sasa? Au ndo mama la mama nini ukaamua kujiongeza?
Ndio hivyo.
Hivi kwa mfano kwa mwanaume kuonekana kabisa yupo, kwa mfano anachukua zile ndala magetoni kwake, mwanamke kafika pale kamtembelea, anachukua ndala zake mwanamke anaziingiza ndani. Kitaalamu ile pale tunasemaje?
Ile pale ile. Ndala rudia kwanza hapo sija.
Nasemaje? Umempeleka mwanamke wako geto, sawa? Kaziacha ndala nje, wewe ukazichukua nje ukaziingiza ndani. Kitaalamu ile pale tunasemaje?
Ile pale ile si majirani wasije ile wakachunguza sana.
Hivi kati ya kumuingiza mwanamke na kumtoa geto, hivi kitu gani ambacho kinakupa stress sana?
Wakati wa kumtoa ndo lazima ikupe nini stress.
Umepata nafasi ya leo ya kuweza kuonyesha uwezo wako. Endapo kama hutaweza kuonyesha uwezo kupitia mdomo, kipaji kikawafurahisha watu, unapigwa risasi na kufariki. Wewe ungeweza kuonyesha uwezo gani?
Sasa kama una uwezo hapo hauwezi kuforce.
Kwa maana yake tunakupiga risasi na unafariki. Kwa hiyo unakubali unakuwa. Yaani kama wewe ni bisho, hujawahi kuvaa hivi viatu basi wewe bado sana. Hivi ni vya wanaume tu?
Hata dada anavaa.
Bana. Sasa mara ghafla bin Vuni nimekutana na mwanadada hapa, yeye anashughulika na masuala ya viatu viatu nene, nguo nguo. Tulivu ni mwingi. Sasa unaitwa nani kwanza?
Nafahamika kwa jina la Hope.
Unaitwa?
Hope, Hope.
Hope. Tumaini. We.
Tumaini mengi.
Manake sasa hii ni biashara yako au ni ya mtu?
Biashara yangu.
Yako.
Yeah.
Dada mpambanaji huyu jamani. Ni nani nguvu ya nani? Ya kwako mwenyewe au kuna bebe bebe kati ya mzigo?
Hapa, amna bebe bebe wala bibi bibi. Biashara yangu, nguvu yangu, jasho langu, everything is me. Haijalishi huko nyuma nishamfanyia mangapi. Haijalishi huyu ndo wangu wa milele, moyoni simwachi. Naomba Baba yabariki mahusiano yangu leo. Kwa kumpenda nimempandisha cheo. Huko nyuma nishafanya mengi mengi kibao. Vigelegele ndo vilie sana leo. Wenye husda zao wabaki makwao. Nikumbate tukomeshe roho mbaya zao. Nachombea Mola Anipe na uzima. Something like that.
Bana, mwana sawa sawa, ni mitano tena au ni aje? Bana, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani.
Mbona kinyonge mzee?
Ah, freshi.
Umekula?
Uhakika.
Njaa yumi.
Ah, nimeshiba.
Bana, sasa wewe unatoka kipindi gani mzee?
Ah, mimi hapa Mtongani hapa.
Hapa.
Mtongani sokoni hapa.
Na unashughulika na nini?
Kama hivyo unavyoona hapo wenzangu chambua chambua kreti hapo soda hizo tunasambaza sambaza hapo.
Unaamini kwamba kila binadamu huwaga anazaliwa na kipaji ndani yake?
Kabisa.
Sasa wewe kipaji chako ni nini?
Ah, sasa kipaji changu. Ah, mimi sina kipaji ila sijajua kipaji changu ni nini kwa sababu mimi nipo kwenye shughuli shughuli zangu hizi.
Yeah. Umepata nafasi ya kupanda kwenye jukwaa leo. Wanataka ukipanda pale kwenye jukwaa lazima uimbe wimbo. Ukishuka bila kuimba wimbo unapigwa bastola. Sasa wewe ungeimba wimbo wa msanii gani?
Naweza nikatunga hata mimi mwenyewe nikaimba yani labda.
Ndio tayari sasa tumeshakupandisha kwenye hiyo jukwaa.
Naweza nikasema haya mapenzi na shule ujue hayaendani. Unaona eh? Kwa hivyo kaendelea mbele freshi.
Hazijaisha. Tutakupiga bastola ujue.
Ah.
Mimi naitwa Muharami Omari.
Nimekuita pale mzee wa hekma. Rafiki yangu hapa pembeni bana, yeye akaanza kutikisa kichwa. Kwa nini?
Lazima atikise kichwa kwa sababu huwa ana kanuni ya kunidharau.
Akiwa amevunja glasi. Tunafanya kama vile wewe unavyomfokea mtoto. Uwaga unamfokeaje?
Yaani akiwa amevunja glasi,
Sasa ndio tukio lishatokea pale pa.
yaani kishamwangalia tu anajua kabisa,
Mtoto kavunja glasi. Na unataka sasa lile jicho unavyomwangalia kipindi ambacho unamgombeza.
yaani lazima nimwangalie.
Sasa usituelezee, nataka umgombeze kama vile mimi ndo mtoto nishavunja hiyo glasi. Inabidi sasa uonyeshe ule uwezo ambao unakuwaga unaonyesha kama baba.
Naonesha hivi.
Hapo. Na hiyo sura sasa unawekaje?
Na hiyo sura lazima akimbie hapo.
Bana, mambo vipi?
Ah, fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Musa.
Kinyonge mzee wangu.
Hamna kawaida mwamba.
Hivi haya majina ambao wewe Musa unaona kabisa unafanana yule Musa kwenye Biblia kweli?
Yaani uhakika ndo penye ushafika hapa.
Ushafika. Kwa maana yake wewe ushakuvushia kina nani kama sio kuvusha pesa?
Kuna familia zangu akina Yasili kama nilivyokuelekeza.
Hivi mfano kwa haraka haraka ukikuta mwanaume ambaye anachukua ndala za mwanamke anazingiza ndani ghetto, kitaalamu ile pale inakuwaje?
Hapo tu moja kwa moja unaelewa kuna nini hapo mwamba. Lazima ujue.
Kuna mambo moja kanisani aliniambia kwamba eti oya mnaepusha na waizi kwamba wasibe ndala za mwanamke.
Ah, wapi, sio kweli, sio kweli.
Ni kweli? Sasa wewe una kipaji ndani yako?
Kipaji kipo, mi comedian.
Comedian.
Uhakika kaka.
We, kumbe wewe unaweza ukanichekesha.
Uhakika sana, yani sana huwezi jua.
Oe, nishakutana na mwamba ambaye anasema yeye anaweza akanichekesha. Sasa mimi nakula mkunjo. Nataka nione mwamba akinichekesha.
Kweli baba utacheka hapa.
Sasa nikupe nafasi sasa hivi, nikupe chikipaza, sawa? Maanake wewe ukae hapa kama stand up comedy na unichekeshe mimi nicheke. Tu sawa.
Kucheka inategemeana upo na hali gani. Unaweza ukacheka au usicheke.
Ni lakini una kipaji cha kuchekesha?
Kipo.
Twenzao.
Lazima nikuchekeshe japokuwa hapo.
Chukua kipaza hichi. Chukua kipaza, shika tu.
Yaani au sio?
Wewe kama mimi hivi. Maliza mchezo nichekeshe hapa.
Lazima nikuchekeshe.
Jamani naenda kuchekeshwa.
Niangalie vizuri. Mimi sifanani na mbuzi kabisa mwanangu, unavyoniona mimi sifanani na mbuzi. Sifanani na mbuzi, ukiniangalia, hebu tazame kwanza. Angalia kichogo huko. Sina mapembe kweli? Shacheka, si unaona tayari.
Ongea kama una menyo baba.
Ah, shubiri shasha, nishamwambia shubiri. Mtu anacheka. Shusha cheka au bado? Niendelee?
Bado.
Bado, sio kweli. Huoni mkia huko nyuma? Huoni mkia? Angalia vizuri. Yaani wewe niangalie vizuri alafu hauna mkia.
Shika matako bro.
Hakuna mkia huko. Ah. Kuniangalia mimi mbuzi baba, angalia vizuri, kuniangalia vizuri hivi. Sifanani na mbuzi kweli?
Bana, ni noma sana, ni noma sana. So kwa kweli kama mdau wa Sawasawa Online Digital, make sure kwamba unatupa maoni yako kwamba mitano tena au mwamba kazingua. Wa Masela 3 mstari wa 9 atachezewa mwanamke anayefuata leo, mwanamke sahihi Shepo ile mtoto akili Ezeki. Make sure kwamba unaendelea kubalance mwendo na dundo ili mradi mchezo mwisho usiumbe. I hope ni kwamba umeenjoy show kutoka mwanzo mpaka sasa. Hii ni Sawasawa Online Digital na hii ni Show Me Your Talent. Make sure kwamba unakuwa kwanza kupata updates za kutosha kutoka Sawasawa Digital, na leo tuna sign out kinyemwezi kabisa. And till next time, bye bye.